Siku moja, kama wewe ni Chepokos kama mimi, unasema boisiet agenge. Siku moja biik chole somok, watu watatu walialikwa kwa sherehe. Sherehe inaitwa kwetu Sakwet. Wakaalikwa kwa Sakwa, kama hii yenye iko kwa Samson Akaule. Na wakasema kila mtu abebe silaha ambaye atatumia kukulia. Kila mtu abebe. Wa kwanza alikuwa ni Chepokos, akafikiri ni sherehe ya kukula peny. Peny, kwa wale ambao hawaelewi, ni nyama. Kwa hivyo akaamua atabeba rotwet, kisu, na akasema nyama ikiletwe, atakata nyama na kuweka kwa mdomo la wel, na nyama itateremuka enyewe. Wa pili, yeye alikuwa ni Kaurion. Kaurion, kwa wale hamuelewi, ni Muluya, na yeye akafikiri ni sherehe ya kukula rabwan. Kwa hivyo akabeba uma na akasema rabwan ikiletwe, ataweka uma kwa rabwan na aweke kwa mdomo na afurahi. Wa tatu alikuwa ni Mnandi. Sijawahi ona sherehe ya Wanandi inakosa mchele. Kwa hivyo yeye akabeba kijiko. Walipofika kwa hiyo sherehe, wakakaishwa kwa viti vitatu, na mama wa hiyo boma akaomba, na walikuwa wamefunika chakula, kwa hivyo hawakujua ni nini. Wakaomba wakasema, "Tororot nyomi yum ngong'ony, iberur, bariki amitwogik chemi tai eng kainetab Jesu Kristo Yetindenyon." Na watu wanasema nini? Kufungua ilikuwa ni supu peke yake, na sheria ilikuwa silaha yenye ulikuja naye usibadilishe. Chepokos mwenye alilete kisu akapata tanganyoman, akajaribu kuchota supu na kisu, supu inaenda kombo, na Kaurion kinyanin, yani akapata kombelelio kwa sababu alijaribu kuchota supu na uma inateremuka chini. Mtu mwenye alibarikiwa ni mwenye alibeba kisu, kijiko, na kila supu ikaingia kwa mdomo, hata uso wake ikawa mzuri, kinakwait, yani uso ikawa mzuri, na yeye akapata baraka. Hata leo tumekuja sherehe ya kusikiliza neno la Mungu. Kuna wengine watabeba kisu, mahubiri itatokea kwa masikio hii na hii, itaingilia kwa masikio hii na itokee kwa masikio ile. Watasema ng'oliot kibun yum, ilipita juu, haikuingia ndani. Kuna wale ambao watabeba uma, hawatasikia chochote na watabakia ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele. Atabakia ngokai, atabakia vile. Wale wenye watabarikiwa ni wale ambao watabeba kijiko na kila neno itaingia ndani ya mgulau na yeye atabadilika. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Mwanzo 2:18, Biblia ikasema, sio vyema mwanaume akae peke yake. Hata kama anacheza pool, iko miss, sema miss. Hata akinunua nguo nyorel na anakaa peke yake, bado iko kasoro. Lakini Mungu akaona na akasema, sio vyema mwanaume akae peke yake. Nataka niwaambie, safari ya kutoka Timboroa si machezo, ni kilomita 200, lakini inanikumbusha kenye Mungu alisema, si vizuri makaramu, si vizuri mwanaume aishi peke Yake. Hata akiwa na nusion, nusion ni pesa. Hata akiwa na pesa ndogo peke yake, iko kasoro pahali fulani. Hata akiwa na tich ng'ombe, si vizuri mwanaume kukaa peke yake. Na kwa sababu wengi wanafuata maneno ya maandiko, wanatembea. Na huyu alitembea Timboroa hata akaenda Eldoret, hakuna mtu. Akakuja mpaka kwa Kaure na hapa Trans Nzoia, hataji. Akatembea Makutano, hakuna mtu. Lakini alipofika Chorok, akagundua si vizuri mwanaume kukaa peke yake. Akakuja hapa kwa Samsoni, akaangalia, akapata mtu. Na nataka nikwambie, mwanaume anatembea, anazunguka, mwishowe anagundua hawezi kaa peke yake, anatafuta mwenzake, na hakuna jina ingine ingeshika isipokuwa Faith. Ndiposa leo tunakuja kusherekea. Kwa nini tumetoka mbali na karibu? Ni kwa sababu si vizuri. Na mtu akishapata, nataka nikuambie, kama uko na Biblia, soma kitabu cha Mwanzo 34 na mstari wa 12. Akasema, nimeona binti yako, uliza chochote, bora unipe yeye, niende naye Timboroa. Baada ya mtu kupata, anagharamika, anatembea, anaonyesha upendo, anatafuta familia wakuje. Ndiposa tumekusanyika hapa. Kwa nini ni vizuri mtu kukaa na mwenzake kwa mpango wa Mungu? Kitu cha kwanza ni kwa sababu kama unaenda soma kitabu cha Petro wa kwanza 3:1 mpaka 7 inasema, enyi waume, wacha nianzie kwanza na mgeni ndio nimalizie mwenyeji. Kitu cha kwanza, mwenye ametoka mbali asikie kwanza. Enyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili. Anakuambia ndugu yangu, pamoja na wale wote ambao wanaishi na wake ambao tumekusanyika hapa leo. Uzuri internet haisahau. Hata ukisahau watarekodi, watakukumbusha maneno padri alisema leo. Kitu cha kwanza, kaa na Faith kwa akili, sio kwa kifua. Kaa na yeye kwa hekima, sio kwa nguvu. Mwanaume ambaye anaelewa majukumu yake, jambo la kwanza, hukaa na mke wake kwa hekima, kwa akili. Jambo la pili, kwa sababu unajua si vyema ukae peke yako, kaa na mke wako, kaa na jamii yako kwa upendo. Wanasema siku moja watu wawili walikuwa wakitembea kama Faith na mwenzake, wakatembea, lakini wakafika pahali ambapo kulikuwa na matope. Faith amevaa nguo maridadi ama sio maridadi? Huyu mzee, huyu mwenzake akaangalia, akaona yeye ni msafi sana, na akaona matope, akasema, si vizuri mke wangu ama mpendwa wangu akanyage matope. Akatoa koti, akatandika chini kama carpet. Na Faith akaangalia, akaimba, akasema, Bwana Mungu nashangaa. Yaani carpet ametandikiwa, akakanyaga nyibotai, akaenda nyibodeng. Hey, akasema upendo mkubwa, na akapita. Wakarudi hapo baada ya miaka 20.
Faith akasimama tena akingojea nini? Koti itolewe mara nyipo odeng. Lakini huyu jamaa akaruka tu na kusema, "Wewe!" Sijui nini inatokeanga kabla watu wajapatana, wanaongeanga pole pole, "How are you? Are you feeling well? Can we eat chapati or mandazi?" Lakini baada ya watu kuishi, sijui kwa nini wanakula pilipili. Sasa kuongea inabadilika, sema, "We, kuja hapa, wapi maji, ugali?" Sijui kama angetaka kumuoa, angemwambia, "Faith, kuja hapa, nataka kukuoa, Lawel, twende." Kama angekubali. Nataka tujue kwamba ukikaa na mtu wako, kaa kwa upendo. Number 3, a man must provide. Nimeangalia watu wakifanyiwa harambee ya kununua shamba, ya kununua gari, ya kununua nyumba, lakini sijawahi hudhuria harambee ya kuchangia mtu kulisha bibi yake. Na hata huyo mtu mwenye anakuja kuhudhuria harambee ya kulisha bibi yako ana nia gani? Huyo mtu makaram jicho. Kwa hivyo kulisha bibi yako ni wewe mwenyewe, hakuna sindikiza, ni wewe mwenyewe. My brother, providing ni kazi yako. Number 4, protecting her is your work from threats, real and imaginary. Chunga Faith, hiyo ni kazi yako. Bwana asifiwe. Well, Faith, ukifika kule, kumbuka ya kwamba si vyema ukae peke yako. Kwa hivyo, kitu cha kwanza, enyi wake, watiini waume zenu, mheshimu. Ndoa itahitaji mambo mengi, lakini zaidi ya yote, heshima. Jambo la pili, pale ambapo utakuwa, hakikisha unaongeza. Kuna wamama wanapiganga hesabu ya kuondoa na kuna wale wanapiga hesabu ya kuongeza. Kuna mama aliolewa, hiyo boma ikiwa na kuku imetaga mayai saba. Alipoolewa, kesho yake akaanza kukaranga moja, na mayai ikakuwa tamu nyoman, akakaranga kesho yake mbili odeng. Siku ya tatu akakaranga mayai tatu, na siku ya nne akasema, "Wacha mama yenyewe ianguke." Akachinja kuku yenyewe na akakula. Huyo mama kwa hiyo boma alipiga hesabu ya maondoleo. Kuna wamama wanapiganga hesabu ya maondoleo na kuna wengine wanapiga hesabu ya maendeleo. Mungu akusaidie dada yangu, piga hesabu ya kuongeza penye unaenda. Tukifika huko, watoto wameongezeka. Tukifika huko, kazi ya shamba imeongezeka. Tukifika huko, baraka zimeongezeka siku zote. Mungu atusaidie tusikuwe watu wa kupiga hesabu ya maondoleo. Nilijua mama moja aliolewa akiwa na shamba eka 26, mzee wake alifariki na stress na shamba yote ilikuwa imeenda. Hesabu ya minus. Najua Faith unatoka hapa Chorok, utapiga hesabu ya plus penye utaenda. Baada ya kuheshimu, ongeza hesabu ya plus. Kitu kingine, value addition. Chenye unapata, ongeza. Ukilete chochote nyumbani, mama anaongeza. Mzee asipolete, hakuna kitu kitaongezwa. Mungu wa amani awabariki. Watoto watakapokuja, enyi watoto watawatii baba na mama. Mungu wa amani awabariki. Kitambo nikimalizia 1999, nilikaa hapa, nikahubiri hapa, nikatembea hapa. Na ndugu Samson tulikuwa naye, na Faith alikuwa mdogo. Sikujua 25 years Later nitakuja kuhubiri kwa pre-wedding yako. Siku hiyo nilikuja, nilikuwa peke yangu, lakini wanasema si mzuri mwanaume kukaa peke yake hata akiwa mhubiri. Ndiposa nina mke, ndio ule pale, simama tu mama. Alafu kwa leo nina watoto, mmoja ako Nairobi shuleni, mwenye anamfuata ndio ule Emi, simama. Alafu huyo anafuata, alafu yule mwingine ndio mdogo kwa sasa. Mungu wa amani awabariki na Mungu awe pamoja nanyi. Simameni penye mko, tuweke mbele za Bwana, na wengine wote tusimame. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Bariki wapendwa hawa ambaye wamethibitisha yamini na upendo wao wakuja mbele ya wazazi wakihitaji baraka katika safari zao zote, katika safari ya ndoa uwaongoze, katika maisha ya nyumba uwalinde na kuwachunga, na katika shughuli zao zote uwatangulie. Baba mwema, bariki jamii ya mtumishi wako mchungaji mtarajiwa Samson Akaule pamoja na mama Monica na watoto wengine wote, na hata dada wetu Faith ambaye tumekuja kwa sababu ya sherehe yake. Bariki yeye na mpendwa wake na wote wa jamii hiyo. Baba mwema, kwa sherehe zote, baraka na amani ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi daima. Wale ambao hawanijui kwa majina, naitwa Mchungaji Kimutai Chesosi. Serenyo wou.
Basi hebu tupigie Yesu makofi.